Kundi la wanaharakati la Tunisia linadai kuwa ndege isiyokuwa na rubani imegonga mashua ya misaada ya Gaza. Kutokana na tukio hilo, mamlaka inakanusha juu ya shambulio hilo na kusema kuwa wanachunguza moto katika jaketi la kuokoa maisha ndani ya boti hiyo. Gazeti la Global Sumud Flotilla limesema katika taarifa yake usiku kucha kwamba meli inayojulikana kama boti ya familia iliyokuwa ikisafiri chini ya bendera ya Ureno imepigwa na ndege isiyokuwa na rubani, lakini hakuna mtu yeyote aliyekuwa ndani ya mashua hiyo. Baadhi ya picha ambazo zimechapishwa kwenye mitandao ya kijamii zimeonyesha mwanga wakati wa tukio ukiwa kwenye moja ya boti na kusababisha moto katika boti hiyo. Inasadikika kuwa kundi linalomiliki ndege ambayo imefanya mashambulizi inatarajiwa kuondoka Tunisia siku ya Jumatano, ikiwa baada ya tukio hilo kutokea wamepanga kuitisha mkutano na waandishi wa habari ili kutoa taarifa juu ya kile kilichotokea. Kwa upande mwingine, wao wamedai kwamba tukio hilo haliwezi kuvuruga mipango yao ya kupeleka misaada huko Gaza ambayo ni pamoja na chakula, maji na dawa. Hata hivyo, kundi hilo lilikuwa limekisia kuhusu ndege zisizokuwa na rubani kuruka angani kwenye mitiririko ya moja kwa moja na mitandao ya kijamii. Wizara ya mambo ya ndani ya Tunisia imesema katika taarifa yake kuwa ripoti zinazohusu shambulio la ndege zisizokuwa na rubani hazina msingi wowote, ikiwa vitengo maalum vya usalama vinachunguza taarifa hiyo kwa undani zaidi. Naye afisa wa Umoja wa Mataifa amesema kuwa matumaini yote yametoweka ikiwa Israeli itaendelea kushambulia mji wa Gaza ambao unakumbwa na njaa. Veronica Mlyatu.